Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Baada ya kumalizika kwa ligi kuu ya NBC Tanzania pamoja na mashindano ya kombe la FA, nikimaanisha kombe la shirikisho la CRDB Bank Confederation Cup, naweza nikasema sasa tunaelekea kipindi cha usajili pamoja na pre-season katika msimu mpya wa 2024 2025. Timu mbalimbali zimefanya usajili katika msimu uliopita katika dirisha kubwa lakini pia na dirisha dogo, ila timu ambayo imewini katika usajili wake ndo ile iliyokuwa na matokeo chanya zaidi. Tumeshuhudia katika msimu huu wa 2023 2024 ambao tumemaliza, matukio yalikuwa ni mengi sana. Young African wamefanya vyema, Simba wamefanya vyema, Azam wamejitahidi kiasi. Azam kumaliza akiwa nafasi ya pili ilikuwa ni jitihada kubwa sana ambazo wamezifanya. Simba kutoa ngao ya jamii, lakini pia pamoja na kutoa kombe la Muungano nayo yalikuwa ni mafanikio. Yanga kutoa kombe la FA pamoja na la ligi kuu yalikuwa ni mafanikio, lakini pia Yanga kufika hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika yalikuwa ni mafanikio zaidi, na Simba kufika hatua robo finali ilikuwa ni kawaida, maana imezoeleka katika misimu iliyopita, zaidi ya misimu minne wanafika hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Upande wa Yanga naweza nikasema wamekuwa na mafanikio zaidi. Kwanza kufika hatua robo finali. Malengo yao katika msimu uliopita ilikuwa ni kufika hatua ya makundi, lakini msimu huu wamefika hatua robo finali kuonyesha kwamba wamezidi yale malengo yao. Wametoa kombe la ligi kuu back to back hii mara ya tatu, kombe la FA back to back mara ya tatu, lakini pia wameonyesha kwamba bado wana nia ya kwenda kufanya makubwa zaidi. Isingekuwa papatu papatu za hapa na pale, basi Yanga ingefika nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jambo kubwa ambalo nalizungumzia leo ni kuhusiana na mchezaji ambaye taarifa zilizopo anasajiliwa ndani ya Yanga. Zipo asilimia zaidi ya 98 za mchezaji huyo kusajiliwa ndani ya Yanga. Unaambia kwamba Yanga Sports Club are getting closer to complete this signing of central midfielder from AS Maniema Union Onoya Sangana ambaye ana umri wa miaka 20 kutoka taifa la DR Congo. Negotiation at the final stage since Thursday, more positive contact took place. Naweza nikasema hivyo, mambo ni mengi, muda ni mchache, nasi kama Bongo Media tutakujuza taarifa zote ambazo zinatikisa katika mitandao ya kijamii. Mchezaji kutokea timu ya AS Maniema Union Onoya Sangana mwenye umri wa miaka 20, mwenye uraia wa DR Congo ndo mchezaji ambaye anatajwa sasa hivi kujiunga na timu ya Yanga akiwa ni kiungo wa kati, kiungo mkabaji. Mambo ni mengi, muda ni mchache, nasi kama Bongo One Media tunasema taarifa yote ambayo tunaipata lazima tukupatie. Kwanza tuambie Yanga Sports Club usajili huu mnauzungumziaje, na usisahau kwamba hii ndio Bongo One Media ambayo itakupa taarifa zote za uhakika kwa wakati. Usisahau kusubscribe kama ndio kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu. Tuambie wewe ni shabiki wa timu gani, Yanga, Simba au Azam, na unazifuatilia timu hizi ukiwa unatokea wapi na unapenda timu zako kwa asilimia ngapi? So taarifa kubwa zaidi ambayo nakuzungumzia leo ni kuhusiana na mchezaji huyu anaitwa Onoya Sangana kutoka DR Congo katika timu ya AS Maniema mwenye umri wa miaka 20, kinda huyu kuja kujiunga na Yanga kama kiungo mkabaji. Unazungumziaje swala hili? Unaweza kushare katika upande wa comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao, panapo majaliwa. Asante.